Mwakitalima, kila ukiangalia Simba yako inatosha, kikosi unavyoona, yani mambo yako vizuri.
Mpaka mashabiki tunatosha, kikosi tunatosha, hatutaki kuongeza mtu. Tunajitosheleza mpaka mashabiki tunajitosheleza. Mke wangu mwenyewe namwambia akae nyumbani kwake, avae jezi lake la majani ya chai, awaangalie Watanzania wanafanya nini.
Yaani mkeo mpaka leo amegoma kuhamia Simba. Yeye anataka tu baki na Yanga yake.
Ngoja, kuna siku tu atakubali. Yaani kuna siku tu atakuja kuvaa uzi huu.
Ile pira Gamondi linalopigwa kule, sifikiri. 5G ile.
Atakuja. Hakuna cha 5G. Tulianza nazo sisi. Unajua wao, wewe ukiniambia habari ya 5G wanaanza kusherehekea saizi. Sisi tumeanza nao, na mimi nasema kwa yoyote Tanzania hii kama kwa kupigwa hamsa na Simba anyoshe kidole juu. Yaani anyoshe tu mkono, mimi sikuwahi kupigwa. Yoyote yule anayecheza ligi ya Tanzania hii kama hakuwahi kupigwa hizi hamsa anyoshe mkono au ajitokeze mbele yangu aseme sisi hatukuwahi kupigwa 5 na Simba. Waje. Najua vitatoka vilabu vitatu tu labda ambao hawajawahi kupigwa. Kuna wengine wameshakula 7 humo, wameshakula 8, wengine wamepotea humo. Na huyo unayemsifia naye ashakula 5, kala 4, hajawahi kutufunga sisi hata 3 hizi 3-0. Yeye katika maisha yake hajawahi kutufunga. Ila sisi ndio tumemuongoza kwa vipigo vikubwa vya kudhalilisha. Hata za penati za juzi nimemfunga 5. Penati tu za juzi. Eti magoli ya penati ndio hayo yamenifanya nibebe ile ngao. Japo kwa ngao imekuja imekonda.
Wanasema mmeikondesha ninyi.
Wao ndio wameikondesha, si amekuja sasa kwa wenzie atanenepa.
Sasa si nyingine.
Na wengine wanakuja.
Wanasema mnashinda lakini eti hamna raha. Nasikia tu kwenye mitandao.
Umesikia kwenye mitandao. Mimi raha naikosaje? Simba hii raha naikosaje? Ila wao tu ndio kazi yao kupapatuka. Unajua ukikaa kwenye simu kama hii Jeni, naanza kumfuatilia Jeni, ujue nakupenda.
Kweli eh?
Nakwambia mashabiki wote wa mpira wa vilabu vya mpira vya Tanzania, Simba akiweka jambo tu hapa kwamba leo tutakuwa na biriani mchana, mama yangu, kila mtu amekaa kwenye simu anasubiri saa 7 ili biriani la kuku la mbuzi. Unaona sasa tunavyokusanya ndio maana unakuta hata kwenye followers wa Insta ndio mtandao unaongoza duniani. Insta, Twitter, Simba wanaongoza kuwa na followers wengi kutokana, yani kama ni chawa tuna chawa mule ndani wana. Yani ukiona mtu anafungua tu mtandao nitakuangalia Simba. Mimi huwezi kukuta mimi nafuatilia eti sijui habari za mtu mwingine. Mimi nafuatilia habari za Simba humu. Wewe mwenyewe hapa tu unaona muda sio mrefu umesema ngoja niangalie huko Simba kuna nini, afu umekutana nacho.
Nimekutana nacho huku kwenye Simba eh?
Sasa wewe si umekutana nacho? Hujamuona hapo Jim Bareke?
Ngoja kwanza niangalie. Ngoja niangalie hapa saizi kuna kitu gani.
Haya, fungua kwenye Simba. Haya.
Mpaka muda huu ndo ile nilokuambia Jabaleke na Moses Phiri, afu anasema kwamba wote wa moto.
Umeniambia nini? Hapo juu pana picha nini? Pana picha gani?
Si ndo picha yao hii hapa? Hii hapa Baleke na Moses Phiri.
Kwa hiyo sasa hivi yoyote anayeingia Instagram, ukiingia tu unakutana na Jim Bareke na Moses Phiri kama wanapiga zile mlikuwa mnasema nini iki na oko sijui na nini enzi hizo mnakuwa ndio hicho wanachokifanya hapo. Kwa hiyo ukiingia tu kwenye mtandao sasa hivi utamwona Jim Bareke pamoja na Moses Phiri Generali. Kwa hiyo watu wanaenda sasa pale pale, wengine hawajui kutumia Insta. Anaenda anagonga kwenye follow.
Wanatumiaje?
Kishaingia Simba wajanja wajanja tayari na yeye yumo.
Kwa ukiingia kwa Simba pale wafuasi milioni 5.3 na mtani wenu ana milioni 2.7.
Kwa hiyo ujue wale pointi 7 wako huko, hawako kwao. Mfano mdogo nikwambie tu Mpenja. Wakati tuna kiposti kibegi, watu waliingia huku na wewe unajaji kwenye kibegi. Oh, ukishaingia mule, sisi tuliwahi kutambulisha je, tayari umeshaingia kwetu. Umeingia kwenye mfumo. Nawaambiaga kila siku mashabiki wa timu hizi hivi vitimu vya ajabu ajabu vya ambavyo hivi vya ajabu ajabu.
Ajabu gani?
Unajua, ngoja nikwambie, Simba ndiyo klabu ya kwanza kuanza mpira wa Tanzania kujulikana sasa katika nchi hii ndani ya miaka 6 hii 7 kuanzia 2017 Simba ndio ameanza kuitambulisha sasa nchi, na ndio maana tumefika kwenye viwango hivi, na ndio maana imetolewa bilioni 31 hela ya kujenga uwanja wa mpira. Wanakarabati kwa ajili ya mwanaume anaanza ufunguzi wa Super League. Hatari.
African Football League.
Ndio mnyama ndio amefanya ule uwanja pale Lupaso kwa mzee Mkapa wakarabati. Bila hivyo nadhani karabati. Uongo huo. Uongo huo.
Sawa, Mwakitalima ulimtaja pia Aubin Kramo ambaye wengi wanatamani kuyaona makali yake sana uwanjani. Kwa bahati mbaya aliumia Tanga, ila sasa hivi tunaona mechi tatu za kirafiki, kila mechi ametupia goli.
Aubin Kramo, tusubiri muda utaongea. Katika maisha ya mwanadamu lazima utakutana na changamoto za maisha. Lazima utapitia katika milima na mabonde. Yule ameingia, shetani anataka kumpoteza, alafu Mungu anamsimamia kwenye majaribu yake. Kwa hiyo amekumbana na majaribu, najua atayashinda, na sisi tunamuombea ayashinde ili wajue yule mwamba anatumia mguu wa kushoto. Mama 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 mama. Nawaonea huruma sana wale mabeki wanaokabia macho.
Kina nani mabeki gani wanaokabia macho?
Wapo wanaokabia macho, wapo nchi. Ukianza kuwataja hapa na mimi nitawapa kiki kwamba kumbe na mimi mzuri.
Kama vile ambavyo wao wamesema sasa hivi wanafanya vitu vyao, hawatoi kiki
Kwa nani?
yeyote.
Mbona wanatuzungumzia sana? Wanatuzungumzia, tunakaa kwenye vijiwe vyao huko tunawasikia.
Wanasemaje?
Wanatuzungumzia. Na mimi sitaki kuwazungumzia, ila wao wanatuzungumzia. Alafu kama juzi nimewakuta wanatuzungumzia, nikakaa pembeni kimya. Nikamwambia wewe mhudumu njoo. Lete soda kama 7 hivi. Mpe yule, mpe na huyu, mpe. Nyie mna akili sana. Kivipi? Kaambia si mnamzungumzia mnyama.
Kwa wanunulia mashabiki wa mtani wako Yanga.
Ndio, si njaa zao. Mimi nikikukuta unanisema kama pana banda la chips na kuagizia chips mayai na kipande cha kuku. Nikikuta unanisema.
Kwa Mwakitalima wanataka kuwaambiaje jamani, mbona kama hii nimeipenda hii. Ngoja tukoleze koleze kwanza wino hapo. Mwakitalima ukimkuta, rudia.
Mimi nikiwakuta watu wanaisema Simba, hasa wanaovaa majezi ya majani chai, yaani ukae ujue tu, hata kama nilikuwa na hela ya kununua umeme nitawanunulia soda. Nikiwakuta kwenye mabanda ya chips nitawanunulia chips. Mimi napenda sana kumkuta mtu anayenisema, kwa sababu unaponisema unazidi kunipa kiki. Kwa hiyo mimi nikikuta wale jamaa zangu wanaisemea Simba, yani natamani pale hata kama pana kijiwe cha kahawa namwambiaga muuza kahawa, hilo birika hilo. 1 2 3 4, waache wamalize. Alafu wewe niambie shilingi ngapi.
Tembelea fursa hiyo. Hakikisha unapomuona Justine Mwakitalima basi wewe izungumzie tu Simba.
Aisimulie tu mnyama. Basi.
Chochote kilichopo hapo mbele yako huenda kikatembea na wewe siku na upepo ukao uko vizuri.
Sio hapo tu.
Ametangaza fursa hii.
Hadi yako. Wewe ukiona nimepita mbele anza kusema tu Simba hatari sana. Kama palikuwa na kijola mdada unaweza ukakipigwa kijola ukaondoka nacho. Yaani unajua, yani mimi binafsi moyo wangu hauna kovu hata hili.
Moja.
Ukiufungua tu pale unasikia mnyama Simba, Simba. Nilimwambia hata mke wangu, siku Mwenyezi Mungu ameniambia nipumzike Mwakitalima, nipumzike Mwakitalima, wakatafute jeneza jeupe, lile jeneza jeupe lile, alafu wanunue makopo ya rangi kama 10 mekundu. Wewe unakuja unachovya vidole vyako tu pale, tap, alafu unagusa kwenye jeneza pale, tap, unaliacha. Na wewe jeni ukija unakandamiza tu kwenye rangi nyekundu ile, unagonga kwenye jeneza pale, tap, unaacha alama yako. Afu kumwamba nimepiga jezi yangu ya mnyama pale, nimelala nimetulia kimya. Huku jezi nyeupe, huku jezi ya blue, huku jezi nyekundu, afu pale juu imepigwa bendera ya mnyama. Costa kama 700 zinaenda Mbeya. Fomasiala ni. Fomasiala ni.
Ufika mbali.
Simba. This is Simba. Ndiyo mkubwa, ndiyo mnyama mkubwa Afrika na duniani.
Sawa Mwakitalima, siku hiyo sasa na mtani wenu Yanga atakuwa na menyana kule Rwanda, Kigali, uwanja wa Pele dhidi ya El Merreikh.
Ndio maana nakwambia anacheza na wakimbizi. Ukiona mtu amekimbia nyumbani kwake, hamna shughuli huko. Shughuli ishaisha. Wale Elmeleki nadhani msimu uliopita wanacheza mashindano haya walikuwa wakifundishwa na kocha anaitwa Florentine Ibenge. Si ndio manake? Na ndani ya hiyo alikuwepo mtu anaitwa Sis Fabrics. No, alikuwepo Makabi Lilepo na wachezaji wengi wa kigeni.
Lakini Helmeleki hii wanayokwenda kukutana nayo ina mchezaji mmoja tu wa kigeni. Wengine wote wa nyumbani wale wamewatoa Manzese, wengine wamewatoa Tandale, wengine wamewatoa. Kama juzi walivyocheza na ile timu ya Asasi ya kutengeneza maziwa Iringa. Si ndio walicheza nayo juzi juzi hapo pale Chamazi.
Ile imetoka Djibouti bwana.
Wapi?
Djibouti.
Djibouti. Kwani hapa Dar es Salaam Argentina ipo?
Si ile?
Si ipo Argentina Manzese? Nye vipi bwana, mbona mnataka kupotosha watu? Djibouti mimi nitakupeleka. Ipo Buza huko. Kuna sehemu wanaita Djibouti.
Kwa hiyo hapa Djibouti.
Vipi bwana?
Kwa unataka kusemaje Mwakitalima?
Wache tu, unajua kila shetani na mbuyo wake, alafu Mungu naye, Mungu ana makusudi yake. Kwa mkubwa anakupa mkubwa mwenzie, kwa mtoto anakupa mtoto mwenzie, ili usije ukadhalilika na wewe ukaonekana mkubwa. Ndio maana wale ndugu zetu wanakutana na maganda ya ndizi akilikanyaga tu.
Wanasema kutokana na ubora wa kikosi chao na kilivyo kipana, basi yoyote ambaye atamtwanga nyinyi mtamuita ganda la ndizi.
Okay, basi mimi nimpe nafasi. Tarehe 5 Novemba sio mbali, aje nitwange mimi.
Nasema na uchungu na wewe kweli
Haya maneno yaweke akiba. Yaweke akiba ya maneno. Tarehe 5 aje nitwange. Weka hata draw
kwamba haambulii
utanidai 50,000.
Mwakitalima,
Hata draw utanidai 50,000. Mechi ikiisha tu niambie Mwakitalima wame draw nigie 50 yangu.
kwamba Kariakoo Derby Simba na Yanga wakikutana, Yanga haambulii hata draw kwa Simba.
Akidraw nitakupa 50,000 na yule aliyoko nyuma ya kamera nitampa nusu yake.
Huyu ni mwenzangu Albert Mringo.
Ana 25.
Mwenzangu, weka kumbukumbu hii vizuri kwamba Simba na Yanga mwezi wa 11 wakikutana, Yanga akipata draw kwa Simba, mimi Jeni Kishai na 50,000 yangu kwa Justine Mwakitalima. Albert Mringo ana 25,000 kwa Justine Mwakitalima, ni 75,000.
Na tano. Kwa nini nimezungumza hivyo?
Vijana TV tutakudai.
Kwa nini nimezungumza hivyo? Simuwazii yeye saizi. Yaani hata kwenye akili yangu hayumo. Kabisa. Yaani hayumo. Yaani mimi ninachowaza hapa ni Power Dynamo, nimalizane naye hapa kwake, nije nimalizane naye hapa. Nikirudi hapo sasa ndio nijifungie chumbani, nipige magoti nimwambie Mungu, shusha neema yako na pambana na wakubwa waliochukua klabu bingwa ya nchi hii ya Afrika hii, ndio nakwenda kukutana nao. Yaani wale washukuru wale Wydad, hawa ndio nilikuwa naenda kukutana nao fainali. Sasa ndio nimekutana nao kwenye fainali hii. Hii ni fainali,
Hiyo ya ufunguzi.
ndio fainali. Atakayeshinda mechi zile, atakayetoboa ndio bingwa wa mashindano haya.
Kwa Simba akishinda ndo bingwa.
Katika mechi hizi mbili tu, Simba na Ahli, yoyote atakayepita ndio bingwa wa mashindano haya,
Kwa nini imekuwa hivyo?
ndio wakubwa. Yoyote atakayeshinda, awe kina Nyimba, wakina nani, au huko tunapotezeana muda tu, tunapotezeana muda tu. Atakayeshinda katika mechi hiyo ya mkondo wa hapa nyumbani na kule kwao ndio bingwa wa mashindano haya. Nakwambia utakuja kuniambia mashindano haya yanaisha.
Kwa hao wengine
Wote wanaokutana na Simba mara nyingi ndio wanakwenda kuwa mabingwa wa nchi hizo na ndio wanakwenda kucheza fainali. Tuliwahi kukutana na Raja Casablanca, tumekutana na Wydad, tumekutana na watu wamekwenda kucheza fainali. Sisi tu ndio fainali. Hiyo fainali iliyopita klabu bingwa ya Wydad na Ahly ilikuwa sio fainali. Fainali hii hapa. Na huu kuna mpunga humu ndani, huo mpunga wa klabu bingwa unasubiri. Humu kuna mawe, kuna mihela, kuna mbongo, kuna faranga. Humu kuna ich. Mule hata hapa tu ukiingia tu pale unavuta mkwanja. Hiyo hela unaweza kuna vitimu viko hapa, unaweza ukawafanyia usajili na ukawekea kambi ya mwaka msimu mzima. Hela tu ya maandalizi ya Simba kwenye mashindano haya, kuna kitimu utawalipa wachezaji wao mishahara, posho zao, utawaweka kambini mpaka wanamaliza msimu ya ligi kuu.
ya ligi kuu.
Ndio, kwani uongo? Kwani hatujui? Si watu wengine tu wanakaga vihoteli vya Manzese huko, chumba 7500, chumba 7500 ukamfananisha na mchezaji wa Simba. Hata chakula cha mchana hali cha shilingi 7500.
Nakuja shilingi ngapi?
Wewe unafahamu hoteli. Simba wanakaa hoteli za nyota 5.
Soda tu, soda hii soda wanauza 11,000. Sasa soda 11,000, mimi Mwakitalima ukanipeleke pale Serena nikanunue soda 11,000. Mwanangu, labda kule tayari madini nimepata jiwe.
Sawa Mwakitalima, kama kuna chochote ambacho pia kuzungumza na wana Simba wenzako ikiwa zimebaki siku kadhaa hivi kuelekea Zambia.
Wiki tu tunasema ni siku 6. Kwanza, la kwanza kabisa mimi niwashukuru kwanza Mpenja. Hamna mbambamba. Nawaelewa sana. Ndio maana leo ulivyoniambia tu, unajua nimeacha kazi kibao, nikasema ngoja ni request hapa nikimbie.
Pole na asante kwa kutujali.
Nawajali sana. Pili, niwaambie tu wa Tanzania na wana Simba popote walipo, kama kweli wameamua kusimama na Simba yao, tunasema sisi ndio wakubwa wa nchi hii, basi niwaombe wana Simba walioko Tanzania nzima, niwaombe viongozi wa matawi wajichange na matawi yao. Natamani nione Costa 10 kutoka Mwanza, natamani nione Costa 5 kutoka Geita, natamani nione Costa 7 kutoka Mbeya, natamani nione Costa 5 kutoka Arusha, natamani nione hata shemeji zangu wamechukua behewa 2 kutoka Kigoma, waha wamekuja hapa tuwaone. Natamani hata watu wengine pia na hawa matawi ya Tanzania ya Dar es Salaam waanze sasa hivi kujichanga. Yani tunautaka ule uwanja siku hiyo Simba Day isubiri. Na tena niwaombe viongozi wa Simba wasitukomoe, lakini hata wakitukomoa Simba, hata wakituwekea kiingilio itakuwa 100,000, tutaujaza uwanja ule. Si tuna pesa, yani tuna pesa, ila tunaomba tu baada ya mechi na Power Dynamo, baada ya kumalizana nao, tunaomba uongozi wa klabu ya Simba watuwekee viingilio asubuhi tu mapema, yani tarehe 1, tarehe 2, ili tuchukue vichinjio vyetu tuviweke kabatini, tukae kimya tusubiri siku ya game. Siku hiyo ni siku ambayo ni ya kufurahi na familia yako. Kama mkeo Topolo, kama wa kwangu, mpige jezi nyeupe, mwambie aende. Usimvalishe hata jezi ya Simba ili akuwakilishe, mtafutie t-shirt moja nyeupe nzuri au nyekundu, mwambie tu najua wewe hutaki kuvaa huyu mnyama huyu, ila unampiga tu jezi nyekundu, yani unamfananisha, unamwambia hii siku ni kama ya Valentine Day. Akiingia kwenye mfumo tu tafika pale ataishangilia Simba. Wakati ule anaona ile pila biliani, pila minyama nyama, pasi milioni 350 anaziona, wakati Louis Miquissone anawaambia mmeniacha, na waonyesha kwamba mimi mpira najua.
Sawa Mwakitalima, mimi ni kushukuru sana. Karibu tena na tena ndani ya Mpenja TV.
Mimi nashukuru sana Mpenja. Mimi hapa nyumbani sasa mshanikaribisha leo. Huwaga napita hapa. Hapa Magengeni napitaga sana. Sasa msije mkashangaa siku nagonga geti, jamani nipo hapa nipite au vipi? Najua tu nikipita hapa siwezi kukosa chochote. Siwezi kukosa chochote.
Lazima tuzungumze michezo.
Sio kuzungumza tu. Wewe si nimeingia hapa umeniambia hapa nitaenda kupata kisoda cha baridi hapa. Hamna shida. Hayo ndio mambo ya Mpenja. Naomba tu Mwenyezi Mungu aendelee kuwasimamia, aendelee kuwapa afya njema na aendelee kuwakuza zaidi Mpenja, muendelee kuwa bora zaidi mkiongozwa na bosi mwenyewe Mwamba wa Umalila, jirani yangu yule. Yule anatoka Mbalizi, mimi natoka Mbeya mjini.
Baraka Adson Mpenja.
Nyumbani kwao nishafika huko. Hatari mwanangu, kuna supu huko. Aje kusimulie siku.
Uko Itete.
Hatari, kuna kijiji kinaitwa Isuto. Uje umwambie natamani niende Isuto, afu atakwambia.
Tumezungumza mengi ya kimichezo na mwanachama wa Simba Sports Club Justine Mwakitalima. Tukikutana naye huwa ana vitu vingi sana. Anakwambia yeye ni ukuta, hazuiliki popote ambapo Simba Sports Club unakwenda kucheza, basi na yeye utamuona hapo akiwa anakwenda kuhamasisha, kuhakikisha tu timu yake inafanya vizuri. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na Mpenja TV kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Vijana Real Estate, wauzaji wa viwanja vilivyopimwa kwa gharama nafuu kabisa, wanapatikana Tegeta Azania, jengo la Chief House, ghorofa ya kwanza. Mpenja Barber Shop ni saluni kali na wababe hawa kuhakikisha kwamba wanakutengeneza muonekano wako wa nywele kuwa vizuri kabisa, lakini pia scrub kwa wale ambao mnapenda mambo ya facial kuonekana uko smart sana, basi ni Mpenja Barber Shop, wanapatikana Tabata St Mary's pale. Tufuatilie kwenye mitandao ya kijamii kote ni Mpenja TV, bila kusahau Medali Motors, kampuni bora kabisa kuagizisha magari kutoka nchi tano tofauti kuja hapa Tanzania, na ofisi zao zinapatikana Dar Free Market ghorofa ya kwanza. Unakutana na mkurugenzi mtendaji Ahmed Ali, semaji la CAF. Mambo yanakuwa yako vizuri kabisa, wahi ukamiliki gari ya ndoto zako.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.